Huko juu kuna kitongoji wenzetu wanakaa ambao wanatumia maji kupitia katika mto huu ambao unaleta chemchemu huku. Kule ghasia zote wanazifanya kule uferejini, wanafua nini vinyesi vya wadudu wa kila aina vinakuja vinatoka kule vinakulumia huku. Vikisha kukulumia huku, sisi ndo tunachota ya maji tunaenda kutumia. Ikifika kiangazi tunafukua kidogo maji, kichemchemu ikishaisha tunafukua, tunapata kishimo, tunafanya hivyo, maisha yetu yako hivyo. Lakini hapa tunakunywa maji sisi binadamu, wanyama, kuna vinyesi vya mapopo, wadudu gani kila aina unavyoona mheshimiwa mtangazaji. Kwa maana hiyo taarifa za hapa ni hizo. Kwa maana harambee iliyofikia leo ndani ya sikukuu yetu ya kuzindua kisima ambacho tumechimbiwa na serikali, tunashukuru mno. Yani tunasema sijui tufanyeje kwa changamoto hii tulivyokuwa nayo zamani. Kwanza moja kwa moja mimi binafsi yangu kwa utashi wangu mimi moja kwa moja nampelekea Mama Samia Suluhu Hassan na Mama Salima Kikwete mbunge wetu. Tunashukuru kwa changamoto hii aliyotutolea matatizo. Tena ametoa matatizo mazuri mno, na Mwenyezi Mungu awaweke daima milele milele milele, na uongozi tuwape wazidi kulala tu kule madarakani, kwa kuwa mambo haya ilikuwa toka mababu zetu hajawahi kufika. Tunapata sasa hivi kwa utawala wa mama yetu aliyokuwepo madarakani. Kwa hiyo tunamshukuru kama wazee watoto wake pamoja na wazee wake vijijini humu, maana kuna vijana nao hawajiwezi kama mliowaona pale. Maji wanakuja kuchota humu. Angalieni hatua ambayo iliyotoka kijijini kule mpaka hapa. Lakini wazee wanafanyaje? Wanakuja kutoa maji hapa wanapeleka kule. Kwa changamoto hii tunasema tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, na wazidi kutuletea mafanikio zaidi ya haya.
Hapa tulikuwa tuna adhabu ya maji. Hapa maji tulikuwa tunachota huko mapolini wanaitoka Chididi. Huko tunakunywa na tumbili, nyoka, mfisi wanakoga. Yaani ilikuwa hapo maji yetu hayana harari ya kunywa binadamu. Ila kwa kuwa tuliwajibika, tulikuwa tunawatumia kwa shani ya Mwenyezi Mungu. Kwa adhabu zote tulikuwa tunakunywa, lakini Mungu anafanyaje? Anatusaidia kwa shani yake. Lakini ilikuwa kama tupate na homa maji yetu tungalikunywa kwa jinsi yalivyo mabaya. Hata hivyo tunashukuru serikali na viongozi wetu kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini wametusaidia kuja kutuchimbia kisima kama hiki, kututolea maji kama haya. Leo nakuja kutufungulia. Basi Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tukijaliwa itakuwa sababu zile za kwenda polini kuchota kunywa maji na wadudu yametuondoa.
Sisi hapa tulikuwa tuna changamoto ya maji. Maji tulikuwa tunayatumia maji ya kwenye mito huko, wanakunywa tumbili, wanakunywa wadudu tofauti tofauti, unaona. Kwa hiyo tukaona kwamba tuna majukumu hayo ya maji, tukaomba msaada kuhusu serikali, unaona, wakatufanyia mpango wa maji. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuyapata hayo maji, unaona. Na hapa sasa hivi mimi naenda nyumbani, naenda kuchukua madumu nije kuyapata hayo maji.
Kilio cha wananchi wa kijiji cha Runyu kinaenda kutatuliwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Lindi kwa kwenda kujenga visima vya maji vitano vitakavyonufaisha zaidi ya wakazi 2651 katika vijiji vitatu, na wananchi wamefurahia kupata maji safi na salama.
Miradi mingine mitano ni pamoja ni hii miradi ya uchimbaji wa visima vitano katika jimbo la Mchinga, ambapo inafanyika katika vijiji vya Dimba, Makangala, Luchemi, kitongoji cha Likonde na kitongoji cha Mpwayapwaya hapa tulipo Runyu. Hivyo jumla ya asilimia ya utekelezaji wa mradi huu ni asilimia 99.6. Kazi za umaliziaji zinaendelea na wananchi wameshaanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama.
Mimi nataka tu kwanza nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa nyingi katika mkoa wetu na manispaa yetu na wilaya yetu na jimbo letu la Mchinga kutatua tatizo la maji la wananchi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lengo kubwa ni kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Nataka niwaulize wanamchinga, wanarumi, mama amewatua ndoo kichwani, hajawatua?
Ametutua.
Pamoja na kwamba leo ni siku ya maji, naombeni Wanamchinga, naombeni Wanakitomanga, naombeni Wanarunyu, yatunzeni haya maji ili yawasaidie ninyi na vizazi vya baadaye. Mkiyatunza haya maji, mkitunza miundombinu hii mkaiweka vizuri, yatawasaidia.
Miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, RUWASA wilaya ya Lindi tumepokea bilioni 18.5 kwa ajili ya kutekeleza zaidi ya miradi 30 ikiwemo sasa jimbo la Mchinga. Haya ni maendeleo makubwa na kuzingatia kwa umuhimu wa maji, hivyo miradi inaendelea kutekelezwa. Lakini mnavyouona mradi huu uko ndani ya program ya visima 900 vya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameona kwamba ile miradi mikubwa mikubwa ipo. Hata Mheshimiwa mbunge anajua kuna mradi ule mkubwa wa Mchinga. Ile ni miradi mikubwa mikubwa. Sasa hii hapa imekuja ndani ya program maalum ya visima 900 ili kuhakikisha kwamba nchi nzima katika majimbo mbalimbali tunapata visima vya maji, kikiwemo hichi hapa ambacho ni kisima cha kisasa mno, kinawezeshwa umeme kwa nguvu ya sola. Sola mmeiona, mmeiona. Tunaomba tutunze miundombinu hii, lakini kauli mbiu yetu hii inatukumbusha kutunza pia vyanzo vya maji. Tunaomba tuvitunze.